Njoo basi kwanza. Kwani shida nini? Mbona uko na wasiwasi wewe? Hmm?
Haya we mzee, mzee uvivu, mzee kapu. Kwa hiyo mijikapu yako ndo waje kuvuna mpaka watoto wa watu kuwatia kwenye mikapu, si ndio?
Hakuna chochote mimi nilichomwambia. Yeye nimemwelekeza tu kuna mbao, mchimbe mbao, na maana unaona mashimo hayo.
Kwa hiyo kama
Mimi nilikuwa napita nenda zangu nyumbani nashangaa ananivuta.
hey.
Kwanza wewe usinigombanishe na mke wangu, umeelewa? Mimi mke wangu kwanza nampenda. Haya, nenda. Pita safari yako, subiri.
Awe mtoto siku nyingine ukamuona huyu baba umpitie mbali, maana hili kapu latia nyuki, latia madongo, latia mabungo. Yaani wewe kwa nini hutitosheki wewe mwanaume ha?
Sikia mke wangu.
Hebu nipishege mie.
Njoo basi mke wangu.
Nije kufanya nini? Yaani huliziki nyumbani, huliziki barabarani, wala huliziki mjini, wataka kumalizia vijijini, si ndio?
Ah, yule mimi ananisingizia. Na sina habari naye. Hivyo uzuri huo tena nitafuta mwanamke mwingine wa nini?
Nakwambiaje, kwanza kitendo cha kutoka huko kuja kusimama na hapa tayari ushanzalilisha.
Sasa mimi makamu nifanye polini.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kufanya nini pale kwa mputa?
Mimi nifanye polini mimi? Mimi nimemuuliza tu mimi nifanye polini. Twende tumfuate. Njoo.
Tumfate wapi? Lakini kofia atapiga ndalandisi kwani.
Wewe twende mke wangu.